Wananchi wa kijiji cha Ilkishin wilaya ya Arumeru mkoani Arusha wameiomba serikali kuwasaidia wapate kivuko ili kuepusha athari mbalimbali ikiwemo watu kuzolewa na mafuriko, lakini pia wamemtaja mbunge wa Arumeru akimtaka afike eneo lenye changamoto hiyo, kwani wao ndio wapiga kura wake. Wameeleza pia wakati wa mvua huwezi kuvuka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, hivyo inawalazimu wao kusitisha shughuli zao hadi mafuriko yaishe. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Kwa jina naitwa Antonia Laurent Mela. Mimi ni mkazi wa hapa, nimehamia hapa na kama miaka 3. Kwa kweli maji niliyokuta hapa nilishangaa hata ni kwa nini nimejenga eneo hili, kwa sababu kuna siku nimeshabaki upande huu nilikuta maji yamezidi na nikalala hapo masaa 4 nikisimama hapo mpaka yale maji yakapungua nikapita. Kwa hiyo nilikuwa nateseka sana. Kwa hiyo siku watu wengi upande huu wanaenda dukani wanakuta maji yameshuka huku juu, hatujui yametokea wapi na hamna kupita. Na watoto pili, watoto wa shule kwa kweli hawapiti, wanaweza wakakaa hata siku 3 hawajaenda shule, na kuingia na kutoka hawaendi, wanakuja hivi wanabaki. Hata juzi watoto wamekuja wakabaki upande huo, nikawakaribisha hapo kwangu, wakakaa masaa kama 2 hivi ndio wakaweza kushuka. Kwa hiyo maji yanayopita hapa ni mengi mno. Mbunge huyu aliyochaguliwa kwa sasa hivi kwa kweli simfahamu, ila tunaomba ajitokeze atembelee wananchi wake waliompa kura, aje angalie jinsi tunavyoteseka upande huu, na hata mkula, hata mtu anaweza kutoka sokoni hata asipite kwenda kula nyumbani.
Kwa majina yangu naitwa Godwin Sanare, mwenyekiti wa kitongoji cha Ilkishin, kata ya Oltrumet. Kero kubwa iliyoko mahali hapa au kwenye kitongoji cha Ilkishin ni eneo hili la barabara au kwenye kivuko hiki. Kivuko hiki ni kivuko ambacho kinaunganisha sehemu kubwa ya wananchi wa Ilkishin kwenda shuleni, wananchi kutoka manyumbani mwao kwenda kwenye majukumu yao ya kawaida. Lakini kutokana na mvua iliyonyesha imeharibu miundombinu kama ambavyo mnaiona. Hatua ambazo tumezichukua ni kwamba, moja, tulifanya vikao vyetu vya kwenye ODC maendeleo ya kata, tulibainisha sehemu ambazo ni korofi kwenye kitongoji changu cha Ilkishin, mojawapo ni hapa, na tumeshaandikia halmashauri maana ya TARURA, kwa sababu kivuko hiki hakiko kwenye mpango wa TARURA, iko nje ya mpango wa TARURA. Kwa hiyo kwa sasa imeingizwa kwenye mpango wa TARURA, isipokuwa si kwa bajeti ya 26 sio 25 26, ni 26 kwenda 27. Sasa baada ya hapo, nilichokifanya kama mwenyekiti wa kitongoji kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani wa kata ya Oltrumet, tulifika mahali hapa tukaona uharibifu uliofanyika. Baada ya kuona changamoto hii, tulichokifanya ni kwamba tuliwatafuta wahusika wa TARURA ili wafike mahali hapa ili angalau waone, hata kama basi hakuna bajeti, lakini wakatushauri kwamba nini cha kufanya. Walifika hapa wakawa wametoa tathmini ya kivuko kidogo ambacho kitakachotakiwa kutengenezwa, kwa sababu walisema kwa sasa hawana bajeti ya kuweza kutengeneza kivuko cha kudumu mahali hapa. Nikawa nimewauliza sasa, kama basi hamna bajeti ya kutengeneza kivuko cha kudumu, nini cha kuweza kufanya ili angalau wananchi na watoto waendelee kupata huduma ya barabara? Wakasema kwa sasa hawana bajeti. Kwa hiyo msimamo wa TARURA ni kwamba wao hawana bajeti. Nikamwambia basi kama basi sisi kama wananchi au kama sisi wahusika ambao tunaoteseka na adha hii, je, mnaweza mkatutengenezea angalau gharama kidogo ambayo tunaweza kutengeneza kivuko cha kupita tu kwa muda? Wakasema ndio watatengeneza. Wakatengeneza quotation ya kutengeneza kadrift ya kupita mahali hapa chenye urefu wa mita 20, ambayo sasa gharama yake kimsingi walivyotuma tulimeiona gharama ni kubwa zaidi ya milioni 14. Sasa milioni 14 kwa wananchi kupata milioni 14 kwa sasa kwa wakati huu ni kazi ngumu, ni kazi kubwa. Mheshimiwa mbunge ana taarifa ya kivuko hiki kwa sababu mwakilishi wa wananchi kwa ngazi ya kata ni diwani, na diwani naye amefikisha panapohusika. Maana ya kwamba hata mbunge ni mjumbe kwenye baraza la madiwani, kwa hiyo taarifa hizi anazozipata. Kwa hiyo yeye kama yeye hajawahi kufika kuiona eneo hili, japo upana wa jimbo ni kubwa na uharibifu pia ni mkubwa. Mbunge hakufika. Tatizo la hapa sio la muda mfupi, ni la muda mrefu. Ilikuwepo changamoto hii, lakini kwa sasa ndio imezidi. Kipindi cha nyuma aliyekuwepo ambaye aliyemaliza mbunge aliyemaliza muda wake alikuja, na kama mnaona kalavati lililoko nyuma yangu ni juhudi zake kwa wakati huo, ndio iliwekwa kwa wakati huo.
Ambapo sasa baada ya mvua kuwa kubwa na mafuriko kuongezeka ikabomoa tangu mwaka jana, tangu 2023 changamoto ya nani ya kivuko ndiko ilikoanzia kuwa korofi. Nataka ni muombe Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Arumeru Magharibi, kwanza kabla ya mambo yote afike kwenye eneo la tukio. Lakini jambo la pili niombe kwamba ni kweli kwamba hela anayepewa kwa pesa ya jimbo ni ndogo kulingana na jimbo lilivyo, lakini kwa unyeti wa eneo hili na kwa taasisi mbili zilizoko za serikali zilizoko nyuma yangu hapa ambapo inapitisha wanafunzi wengi kwenda shuleni, angetia kipaumbele eneo hili angalau kwenye hiyo gharama ya milioni 14 ambayo tunatakiwa tuwe nazo, angalau naye akamega sehemu ya pesa ya jimbo ili kuwasapoti wananchi hapa ili kutengeneza kivuko cha muda wakati serikali inajipanga kutengeneza kivuko cha kudumu.